Shughulikia moyo wako kwanza. Moyo ni ficho la tabia. Moyo ni gala la tabia. Moyo ni msitu wa tabia. Moyo ni ficho la tabia. Moyo ni kichaka cha tabia. Moyo ni kabati la tabia za siri kwenye maisha ya mtu. Yeremia 17:9
Inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Maana yake tabia zote za siri hukaa kwenye moyo wa mtu. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Mtu anayekukumbatia sana, yamkini moyoni anakulaani sana. Mtu anayeomboleza analia machozi na wewe, yamkini moyoni anashangilia. Hii ni kwa sababu moyo ni gala, moyo ni dustbin, moyo ni foresti, moyo ni ficho, moyo ni mahali ambako panapaki zile tabia za siri. Biblia inasema hivi, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Kinachotufelisha ni tabia za sirini. Tabia za sirini madhara yake ni hadharani. Tabia inaweza ikawa ya siri, lakini ikakupiga hadharani. Tusiposhughulikia tabia, hatuwezi tukawa huru jumla jumla.